E bana, katika pita pita zangu nimeweza kukutana hapa na bro mpambanaji. Bro, mambo vipi?
Mambo safi.
Harakati zinakwenda.
Misha kama kawaida.
Hongera sana kwa kujitafuta. Naona unauza maji hapa.
Ya, nauza maji 100 100 ndio biashara yangu najishirikisha.
Maji 100 100. Hongera sana. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juma Mohamed Total, ni mtu wa mkoani Mtwara.
Ah, mtu wa Mtwara.
Ya.
Mtoto wa Mtwara.
Ya.
Bwana, mimi na maswali hapa mawili nataka tupige story. Maswali fulani hivi ya Kinyamwezi. Ulisha kuona kuna wale wanawake wana komwe, yani wana forehead, yani kichwa kikubwa, yani kinaitwa komwe.
Ya, nisha kuwaona.
Na kuna wale wanawake ambao wako vizuri kawaida.
Ya,
Bwana, wale wanawake wenye makomwe wamekuwa wakishambuliwa sana kwamba sio wazuri, kwamba ni wanawake wabaya, wamekuwa yani hawavutii. Kwako wewe unaonaje hii?
Kwangu mimi ninavyoona sikuona sina haja kuwanyanyasa kwa sababu wote ni wanawake, alafu ile natakiwa wote kuwapenda. Kwa hiyo anayefanya tabia hiyo kama wanawapo, kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwa wanawake wengine tusiwafanye hivyo, kwa sababu wote ni wanawake, wapo wote binadamu.
Sasa ndo umepewa nafasi uchague mtu mmoja kati ya mwenye komwe na ambaye anakomuona mpenda mtu wa namna gani?
Naomba wauze swali kidogo, swali rudie kidogo.
Kati ya mwanamke mwenye komwe na mwanamke asiye na komwe, wewe kwako wewe unaona yupi ni sahihi kwako?
Hapo mwanamke ambaye siko na komwe ndo nampenda kumuoa.
Asiyekuwa na komwe ndo unapenda kumuoa.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu limenivutia kwa hivyo kumchagua.
Ah, upendi yule mwenye komwe.
Yeah.
Aha. Na mwanamke mwenye makalio makubwa na mwenye makalio madogo?
Tamchukua mwanamke ambaye mwenye makalio madogo.
Unapenda mtu mdogo hivi, binti fulani hivi si?
Yeah, mdogo mdogo hivi kwamba sisi sana kwa mitako inakuwa mikubwa na kwa ile na kwa gaja hata unaona hata unakuita na kwa gaja asante muda mwingine.
Wao ni wauni wanapenda wanawake wenye makalio makubwa sana.
Ni wachache mmoja mmoja sana ambaye anapenda wanawake wa makalio makubwa, lakini mimi mwenyewe nina mke na biashara yangu hii ya kandolo 100 100, lakini mke wangu nashukuru Mwenyezi Mungu hana makalio makubwa. Lakini tunaishi nao hivyo tunaenda, siku zinaenda.
Kwa hiyo unahisi kwa kuwa unauza maji ya Kandoro, haya maji shilingi 100, si ndio? Yeah. Kwa kuwa unauza haya maji shilingi 100, unahisi kwamba wanawake wenye makalio makubwa hawezi kuwamudu?
Naweza kuamuru ila isivyokuwa wanaweza kanidharau baadaye, kwa sababu ukiangalia na kazi yangu ya kandolo hii hapa 100 100, wanaweza kusema huyu atanipa nini wa biashara yenyewe 100 100 hii. Lakini mwanamke mwenye akili yeye hataki 100 100 kwa sababu anaangalia maisha yanaendaje. Bora mkono uende kinywani.
Kwa hiyo umependelea mwanamke asiyekuwa na wowowo.
Ni kweli, lakini unajua tena kwamba ile kwamba kila shetani na mbuyu wake. Mimi sijapenda kupendelea kumchukua mwanamke mwenye makalio makubwa. Wengine wanataka kuna mwenye makalio makubwa. Ndio hivyo binadamu sisi tulivyo na tunapoteteana kidogo.
Kuna swali moja tena hapa. Mara pap kama Zari, si ndio eh?
Yeah.
Ukapewa nguvu za kimiujiza.
Yeah.
Hiyo nguvu unayopewa ni ya kufanya jambo alafu usijirudie tena. Utafanya jambo gani?
Kama vipi kimfano labda?
Ndio nakuuliza sasa, umepewa nguvu za kimiujiza duniani au tuseme Tanzania, ufanye jambo mara moja tu, wewe utafanya nini?
Kama ikitokea nafasi hiyo, Mwenyezi Mungu nijalie kufanya nafasi hiyo, basi nitafanya.
Utafanya kitu gani sasa?
Nitafanya kwa kazi ya maana.
Ndio nataka sasa uniambie, kwa mfano kama mimi sasa nikasema kama Zari tu hivi ukanipatia nafasi, nitamiliki benki zote, nitaingia kwenye mabenki yote, nitachota hela, nitazimiliki. Mimi ni mimi. Ndio wewe nakwambia sasa nimekupa nguvu kama Zari, nimekupa nguvu tu pap, wewe utafanya kitu gani? Yaani utatamani kufanya kitu gani?
Mimi kusema kweli ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa natamani sana kuwa msanii. Kumfuata Blaza Konde Boy.
Konde Boy.
Yeah.
Kwa kumbe mwanangu unajua kuimba.
Kidogo nagusagusa kidogo, sio kwamba ni vile kwa sababu kwamba ndio hivyo tena sijapata bahati hiyo kusema kwamba mtu anitokeza afu nipende.
Mwanangu, mimi maji nadhani kanunua. Hebu gusa tuone, gusa tuone kumfuate Konde Boy kidogo eh.
Baby, naomba usiniache. Anye mapenzi sante mtu mwingine akulupuke.
Aha. Aha.
Kaka, nakuomba niache kidogo.
Okay, basi umetisha.
Asante kaka.